Nao nawatambua na kuwashukuru sana kwa mchango wao mkubwa. Nimshukuru katibu wa Bunge na watumishi wa Bunge, nao katika safari hii kwa kweli nao walinipa ushirikiano mkubwa sana. Katika mchakato huu ilibidi wakati mwingine nisishiriki vikao vya kamati na kamati ya Bunge, lakini katibu wa Bunge alikuwa anafuatilia kwa karibu na kunipa sapoti kubwa sana, naye natumia nafasi hii kumshukuru sana. Nawashukuru waheshimiwa mawaziri, nao nilipata meseji nyingi sana kabla ya uchaguzi na baada ya uchaguzi kunipongeza. Lakini hapa niwashukuru sana, na hili nataka niliseme. Tulienda na mawaziri wawili Congo Brazzaville, waziri wa mambo ya nje Mheshimiwa Mahmoud Thabiti Kombo akiwa na wiki 3 tu tangia akiwa waziri, lakini kazi aliyofanya ilikuwa kazi kubwa sana. Naomba kumpongeza sana waziri wa mambo ya nje. Lakini naomba nimpongeze waziri wa afya Mheshimiwa Jenista Mhagama. Naomba huyu tumpigie makofi makubwa. Alikuwa ana wiki 2 tu tangia ateuliwe kuwa waziri wa afya, lakini akiwa pale Congo Brazzaville ilikuwa kana kwamba ana mida miaka 5, maana mawaziri wote aliwavaa. Kwa hiyo nakushukuru sana Mheshimiwa Jenista Mhagama. Namshukuru sana Mheshimiwa Stergomena Tax, na yeye alitumia influence yake kubwa sana tukiwa Harare kuwafikia nchi mbalimbali za SADC. Kwa hiyo Mheshimiwa Stergomena Tax nawe namshukuru sana. Nawashukuru waziri waliopita waliohudumu katika Wizara ya Mambo ya Nje, Mheshimiwa January Makamba, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, nao katika hatua za awali kampeni hii waliibeba sana. Kwa hiyo nao napenda kuwashukuru sana kwa mchango wao mkubwa. Niwashukuru makatibu wakuu wa Wizara Mambo ya Nje, Wizara ya Afya na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Kwa kweli nao walinipa ushirikiano mkubwa sana. Timu yetu ya kampeni ilikuwa na wawakilishi kutoka Wizara ya Mambo ya Nje na Wizara ya Afya ikiongozwa na wenyeviti wenza Balozi Robert Kaindaguza na Naibu Katibu Mkuu Grace Magembe. Kwa kweli nawashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo waliifanya. Mabalozi wetu wote wa Tanzania wanawakilisha nje ya nchi wote walishiriki kuhakikisha kwamba jambo letu hili linakwenda vizuri, nao nawashukuru sana. Watanzania, katika jambo ambalo lilituunganisha Watanzania ilikuwa katika mchakato wangu, hakuna comment mbaya ambayo tuliona kwenye mtandao. Nao nataka kuwashukuru sana Watanzania wote na vijana wote ambao walihakikisha kwamba tunafanya kampeni ya kistaarabu na katika mitandao, nao nawashukuru sana vijana wote. Wana Kigamboni ninawashukuru pia, walinibeba miaka 15 kama mwakilishi wao na wamenisapoti sana, na mpaka sasa hivi tunaendelea kunipa support katika utumishi huu. Lakini washukuru mawaziri wa afya wa bara zima la Afrika kwa kuniunga mkono na kunichagua kuwa mkurugenzi katika nafasi hii ya kanda. Mheshimiwa Naibu Spika, nafasi hii si ya kwangu. Nafasi hii ni ya bara la Tanzania, lakini nafasi hii ni ya bara zima la Afrika. Naposimama hapa Mheshimiwa Spika, nakuwa Mtanzania wa kwanza kushika nafasi hii. Lakini nakuwa mwana Afrika Mashariki wa kwanza kushika vile vile nafasi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, nafasi hii nakwenda kuwa kiongozi mkuu wa sekta afya katika nchi 47 katika bara la Afrika. Nafasi hii Mheshimiwa Naibu Spika, nakwenda kuwahudumia Waafrika bilioni 1.5. Nafasi hii Mheshimiwa Naibu Spika ni ya miaka 5, na endapo utafanya vizuri basi unaweza kuchaguliwa tena kwa muda miaka 5, kwa hiyo jumla ni miaka 10.
Kituo cha kazi kitakuwa Congo Brazzaville, na wengi wamekuwa wananiuliza, Mheshimiwa Naibu Spika, lini unaanza kazi? Utaratibu wa taasisi za kimataifa toka uchaguzi mpaka unaanza kazi unapewa miezi 6. Kwa hiyo natarajia kuanza kazi mwishoni mwa mwezi Februari 2025 au Machi 2025. Sasa wale waliokuwa wanahoji jimbo la Kigamboni liko wazi, hapana, bado lina mbunge. Bado nipo. Na nawashukuru sana wote wenye nia njema na ambao hawakuwa na nia njema, wote waliniunga mkono na walikuwa na dua zao katika jambo hili. Mheshimiwa Naibu Spika, bara la Afrika lina mafanikio makubwa katika sekta ya afya, lakini lina changamoto. Tumebakiza miaka 6 kuelekea mwisho wa maendeleo endelevu SDGs, na katika hili tunahitaji sasa kuwa na uongozi imara, uongozi wenye maono katika kuhakikisha kwamba bara la Afrika tunaweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa. Nimekampeni katika sura ya kuonyesha kwamba bara la Afrika linahitaji mtu ambaye mwenye uwezo katika masuala ya kitaaluma, mwenye uwezo katika masuala ya kiuongozi, kwa maana ambaye ameshawahi kuwa kushika nafasi za kiongozi, lakini mtu ambaye vile vile ana sifa za kisiasa ambazo zitakwenda kumweka mwananchi wa kawaida katika bara la Afrika kama ni kiungo kikuu katika utoaji wa huduma ya afya. Nilishindana, Mheshimiwa Naibu Spika, na watu ambao ni wabobevu na wazoefu katika taasisi hii ya WHO. Lakini nashukuru kwamba mawaziri wa afya walituelewa kwamba aina gani ya uongozi ambao tunahitaji katika bara. Maeneo makubwa manne ambayo tuliyaongelea ni kwamba tunataka tuhakikishe kwamba huduma za afya zinapatikana kwa wananchi wa bara la Afrika, lakini bara la Afrika linajiandaa vizuri katika majanga makubwa ambayo yanajitokeza kama vile COVID-19 na sasa hivi tuna baa la Mpox. Lakini tunakwenda kuimarisha mashirikiano ya taasisi mbalimbali ambazo zinafanyika katika bara la Afrika. Na kwa njia ya kipekee nilikuwa nanong'ona na Mheshimiwa Spika, mabunge tumekuwa tunayaacha mbali, mbali sana. Katika uongozi wangu mabunge ya Afrika yatakuwa ni sehemu ya kazi ambazo tutakuwa tunazifanya nikiwa kiongozi. Lakini tunakwenda kuiboresha WHO kuhakikisha kwamba inakuwa imara na kusimamia sekta ya afya katika bara la Afrika na kuhakikisha kwamba nchi zinanufaika kutokana na nafasi hii. Mheshimiwa Spika, sasa hivi naendelea kujipanga. Nimepewa miezi 6 ya kujipanga, kuiangalia taasisi, kuiangalia jinsi gani ninavyofanya kazi, kuandaa maono yangu na kuhakikisha kwamba tutakapoanza kazi mwezi Machi mwakani basi tunakwenda vizuri. Nia ya kufanya hivyo ninayo, sababu ya kufanya hivyo ninayo, na uwezo wa kufanya hivyo ninao. Niwaombe tu waheshimiwa wabunge tuendeleze sala na dua kwangu. Jukumu hili ni kubwa sana, limebeba maono ya nchi yetu, lakini imebeba maono ya Waafrika. Waafrika wanategemea makubwa sana. Kwa hiyo kwa unyenyekevu mkubwa sana, Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie kwa kuwashukuru sana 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 serikali ya Jamhuri ya Muungano chini ya Mheshimiwa Rais, waheshimiwa na serikali nzima na waheshimiwa wabunge kwa kuniunga mkono katika safari hii. Nitakuwepo muda katika kipindi cha mpito, tunapokea maoni na ushauri. Kwa hiyo Mheshimiwa, nimalizie kwa kuwashukuru sana sana kwa bunge lako Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuja kusimama hapa mbele yetu na kutoa salamu zangu na shukrani zangu kwa niaba ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kusema haya machache, nikushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia fursa ya kuja kushukuru. Asante sana.
Asante sana, kila la heri.